Karibuni sana wasikilizaji. Siku ya leo tunatafakari juu ya Bikira Maria, Mama Bikira Maria sababu ya furaha yetu. Mama Bikira Maria sababu ya furaha yetu, ama Bikira Maria sababu ya furaha yetu. Na tunapata maneno haya katika litania ya Bikira Maria Mtakatifu, Our Lady of Loreto. Karibuni sana.
Take it away, Father.
Basi asante sana. Siku ya leo kama vile tumesikiliza hapo mwanzo ya kwamba tafakari letu ni juu ya Bikira Maria sababu ya furaha yetu. Baada ya kumaliza mwezi wa Rozari Takatifu mwezi uliopita wa Oktoba, tumejifunza kitu kimoja kwamba Bikira Maria ni sababu ya furaha yetu. Baada ya kuomba na Wakristu wote mwezi huo wa 10 Rozari Takatifu, ingawaje Rozari tunaomba kila siku, lakini mwezi huo ulikuwa umetengwa juu ya Rozari Takatifu. Na baada ya kutafakari, nimeonelea ni vyema tuweze kutafakari juu ya Bikira Maria sababu ya furaha yetu. Sisi kama Wakristo tunastahili kuwa na furaha, hatustahili kuwa na huzuni. Kila wakati tunastahili kuwa na furaha, kama vile Mtakatifu Paulo anatuelezea katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4. Ningependa nikualike tuweze kusoma kwa pamoja. Mtakatifu Paulo anasema hivi: basi furahini daima katika kuungana na Bwana, nasema tena furahini. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Kwa hivyo anatukumbusha kwamba tuweze kuwa na furaha. Sababu muhimu ya Mungu kutuumba na kuweka hapa duniani ni kuwa na furaha. Kwa hivyo wakati tunakuwa na machungu ama huzuni hapa na pale, tunakumbushwa tuweze kumkimbilia mama yetu Bikira Maria. Na Mtakatifu Paulo ametuonyesha vizuri ya kwamba furahini siku zote, furahini katika Bwana. Mama Maria anatupatia furaha kwa sababu ametuletea mkombozi ambaye ametuokoa kutoka dhambi zetu. Tunajua vizuri ya kwamba wakati wa tunabatizwa tunaondolewa ile tunaita original sin, peccatum originale. Tunapoondolewa original sin ama dhambi ya asili, tunaanza safari, tunaungana na Kristu katika safari yake ya ukombozi. Na ndio maana Kristu kabla hajaanza kazi yake ya kitume ama kama Mungu Mwana, kazi yake hapa duniani kwanza alianza na sakramenti ya ubatizo ama kubatizwa kule mto Yordani. Na tukiangalia zaidi pia tunaona ya kwamba hapo mwanzo pia kulikuwa na katika Agano la Kale yule ambaye anaitwa Naaman pia aliweza kuoshwa ama kuambiwa na nabii Elisha aende ajitumbukize kule kwenye mto wa Yordani. Na hapo baadaye katika Agano Jipya Kristo naye pia anakuja anabatizwa kwa maji hayo ya mto Yordani. Na tukiangalia basi kwa ubatizo tunaona tunatakaswa na tunaondolewa dhambi zetu. Kwa hivyo Bikira Maria tunasema anatupatia furaha kwa kuwa ni mama wa mkombozi ambaye alileta ukombozi ulimwenguni. Tulipoteza furaha yetu wakati wazazi wetu wa kwanza walipo mwasi Mungu. Wakati katika kitabu cha Mwanzo Genesis chapter 3 verse 15 tunaelezewa mambo haya: nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake. Yeye atakiponda kichwa chako, nawe utamuuma kisigino chake. Kwa hivyo hapo ya kwamba Mungu, Adamu na Hawa wazazi wetu wa kwanza waliweza kupoteza furaha Ya mbinguni ama furaha ya kule Eden, na wakafukuzwa na huzuni ikaingia ulimwenguni. Na naona tumesema Genesis chapter 3 verse 15, nitaweka uadui. Mara nyingi naona hata kuna wimbo ambao tumezoea kuimba, nitaweka uadui kati yako wewe, kati yako wewe, kati yako wewe na huyo mwanamke.